Tabora karibu Toronto.
Mwalimu unapoiba mitihani, ina maana wajibu wako hujautimiza 100%. Na tunasema hivi, walimu tufundishe vipindi kwa wakati, tuende na syllabus zinavyotakiwa, tuende tufanye mitihani ya ndani. Baada ya hapo tukae pembeni, wizara ifanye tathmini yake.
Katika kuwajengea uwezo na ufanisi walimu wa manispaa ya Tabora, chama cha walimu wilaya ya Tabora kimefanya mafunzo maalum kwa viongozi ngazi ya wilaya, wawakilishi mahali pa kazi, kamati ya walimu wanawake na kamati tendaji ya wilaya, ambapo hapa katibu wa chama hicho ngazi ya wilaya Edita Kaseka anabainisha malengo na madhumuni ya mafunzo haya.
Semina hizi zimetokana na mahitaji ya chama cha walimu kwa wanachama wake na viongozi wa CWT kwa ujumla. Hivyo, Baraza la Taifa katika kikao chake kilichoketi tarehe 28 hadi 31 mwezi wa kwanza 2021 katika ukumbi wa Royal Village jijini Dodoma liliazimia uwepo wa semina hizi za mafunzo kwa viongozi wote waliochaguliwa kuongoza chama cha walimu kwa kipindi cha mwaka 2020-2025 ili kupata elimu ya vyama vya wafanyakazi na uimara katika kuhimiza wajibu na kutetea haki mbalimbali za wanachama. Lengo la semina ni kuwafanya viongozi hawa kuwa mahiri katika uongozi ndani ya Chama cha Walimu Tanzania na wanachama wote, kwa kutoa fursa kwa viongozi wa Chama cha Walimu kupata stadi mbalimbali za uongozi na uendeshaji na usimamizi wa shughuli mbalimbali za chama ili kuweza kuboresha huduma wazitoazo kwa wanachama na wasio wanachama kuanzia ngazi ya mahala pa kazi, wilaya, mkoa, taifa kwa ujumla wake, kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma.
Akifungua mafunzo haya, mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Daktari Peter Maiga Nyanja anawataka walimu wa manispaa ya Tabora kuongeza juhudi katika ufundishaji ili kuleta ufaulu bora kwa shule za manispaa na kuwataka kudumisha nidhamu miongoni mwao pamoja na wanafunzi.
Ukienda Kaliua, Uyui kule walimu ni wachache. Sawa? Lakini sasa kwa nini tunakuwa wanne? Na wakati watumishi wote, kuna shule hapa ina walimu wengi kweli, na walimu 28, 21. Sawa? Sasa kwa nini shule kama hizo zisiwe na ziwe za kwanza? Kwa hiyo tuna kazi kama manispaa ya kuona tuko mjini, kwa nini tusiongoze na walimu tunao watumishi wa kutosha? Sasa tujifunze ni wapi ambapo tumepungukiwa, ili mwisho wa siku tuone kwamba tuna walimu wa kutosha na staff ya kutosha, lakini kwa nini tunakuwa wanne au tunakuwa watano? Kwa hiyo hilo ni nadhani mtalisisitizia pia kwenye hizi mada ambazo ziko hapa. Huko chini kuna shida kwenye nidhamu. Yaani walimu hawamheshimu mkuu wa shule, sawa, au wao kwa wao hawaheshimiani. Ni vurugu kweli kweli. Sasa hii inaleteleza nidhamu inakuwa ni ndogo, na kama nidhamu ni ndogo kwa sisi watumishi walimu, na hatimaye kwa watoto inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo mtaliangalia pia hili ambao mko kule nyinyi, kwa sababu mnakiwakilisha chama, ni muhimu sana mlete taarifa kwa chama kwamba katika shule fulani, msisubiri mimi mwajiri, kwamba katika shule fulani ya Majengo kuna 1 2 3 kinaendelea. Mwenyekiti akapata taarifa, katibu akapata taarifa. Alafu katibu na mwenyekiti wakaja kwa mwajiri, bana, kwa yule mwalimu aliyeko pale nadhani tunaweza tukachukua hatua fulani. Sawa? Hili mwisho wa siku ni lazima tufanye kazi pamoja na TSC.
Daktari Maiga anatuma ujumbe kwa viongozi hawa juu ya swala zima la uwazi na uwajibikaji katika masuala ya fedha za miradi na maendeleo mbalimbali zinazopokelewa mashuleni.
Ziko hela za capitation zinazokuja kwenye shule. Hakuna mwalimu anayejua. Anajua mkuu, anajua na mkuu wa shule. Sawa? Walimu wengine wote hawajui. Shida mkuu. Ukienda pale kuuliza mkuu. Sawa? Ni lazima tufikie mahali tuwe na management ya shule. Fedha zikiingia za mwezi wa 11, ni lazima mkuu wa shule au mhasibu wa shule aitishe kwenye kikao cha management aseme katika mwezi wa 11 kuna hela ya capitation imeingia jumla ya shilingi milioni 2. Toeni mchanganuo kwa walimu. Sawa? Kwamba hii hela ni ya uendeshaji, hii hela ni ya kukarabati ya mitihani, hii hela ni ya nini. Tumeelewana? Mkifanya namna hiyo Sawa, hautakuwa tu yule hatakuwa mkuu wa shule milele, kwa sababu na wewe kesho utakuwa mkuu wa shule au utakuwa afisa elimu. Sasa usipojua uongozi huu utapata shida sana kuendesha taasisi.
Hivi karibuni kumeibuka tabia ya baadhi ya walimu na wanafunzi kujihusisha katika masuala ya mapenzi mashuleni, hali inayodhoofisha uimara na sifa ya mwalimu, ikiwa ni pamoja na wizi wa mitihani unaofanywa na baadhi ya walimu kwa manufaa yao binafsi. Digna Nyaki, katibu wa CWT mkoa wa Tabora, na mwenyekiti wa CWT mkoa Emmanuel Manziliki wanalaani vitendo hivi na kuvikemea vikali na kuongeza kuwa Chama cha Walimu Tanzania hakitakuwa na muhali kwa mwalimu yeyote atakayekwenda kinyume na katiba ya CWT.
Kimsingi ninarudia na ninasisitiza kwenye eneo hili la kuwataka walimu wasijihusishe kabisa kimapenzi na wanafunzi, kwa sababu sheria ya TSC Act ya mwaka 2015 pamoja na kanuni zake zimekataza, na mwalimu ambaye ataenda kinyume na sheria hiyo basi atawajibishwa, na sisi tusingependa walimu wetu kuwajibishwa kwa mambo ambayo wana uwezo wa kutokuyafanya. Athari ni kubwa kwa sababu ya kesi ambazo zimekuwa zikiwasilishwa TSC zinazowahusisha walimu, zinazowaeleza walimu kwamba wamejihusisha kimapenzi na wanafunzi. Kwa hiyo ninaona kuna shida. Wito wangu walimu wachape kazi, wafanye kazi kwa bidii, na ili waweze kufanya kazi kwa bidii watii mamlaka, wakiwa na discipline katika utendaji wao wa kazi wa kila siku, na ufanisi tutauona.
Mwalimu unapoiba mitihani, ina maana wajibu wako hujautimiza 100%. Na tunasema hivi, walimu tufundishe vipindi kwa wakati, twende na syllabus zinavyotakiwa, tuende tufanye mitihani ya ndani. Baada ya hapo tukae pembeni, wizara ifanye tathmini yake. Hakuna sababu ya kuiba mtihani. Hawa wanaoiba mitihani nikwambie hivi, ni tamaa ndogo ndogo tu. Unaweza kuja shilingi 80,000, 20,000, kreti la bia ambalo halikupeleki popote pale, ambalo hata mitano kreti la bia unaweza kulipata. Sisi kama mkoa tunasema hatutajishirikisha tena na mwalimu yoyote yule, ili tunatoa karipio na tena tunatoa onyo, hatutajihusisha na mwalimu yoyote yule atakayeiba mitihani. Kazi yako fundisha, baada ya kufundisha achia wizara ifanye tathmini yake.
Kupitia waraka namba 2 wa mwaka 2021 kuhusu urejeshwaji shuleni wa wanafunzi waliokatiza masomo katika elimu ya msingi na sekondari kwa sababu mbalimbali, Mwalimu Benadeta Mbela, Carolina Rweyemamu na Apollo Kamulali, mbali na kupokea agizo hili, wanaonesha hofu yao juu ya namna jambo hili litakavyotekelezwa kwa ufanisi.
Faida zake ni kwamba wale watoto ambao wengine walishindwa kwa bahati mbaya, wengine walipata mimba kwa kubakwa, wanaamua kurudishwa shule, wanapata fursa ambayo walikuwa wameipoteza. Kwa hiyo hiyo ni faida kwa wale watoto. Lakini hasara nyingine ni kwamba kuna watoto tayari wameshapoteza maadili. Kwa hiyo wakirudi pale shuleni wataleta usumbufu mkubwa kwa walimu. Kwa hiyo inabidi walimu wajipange sasa kupokea ambao wamepoteza maadili wawarudishe kimaadili, na wale ambao tayari hawana utayari wa kusoma watarudi hivyo hivyo, lakini bado walimu kwa kweli watapata shida.
Hasara yake ni kwamba watakapokuwa pale shuleni wakachanganyika labda na wanafunzi ambao wao wanaendelea kawaida kusoma, labda waliwaacha wakawakuta wameendelea, kwanza watakuwa wanaona wivu, watakuwa wanapenda kujitenga, wataona sisi labda dunia imetutupa mkono. Lakini ili wasijali, wajitazame, wajitafakari, warudi darasani wasome, watakuwa ni raia wema, kwa sababu hawajatenda kosa kubwa kama vile kuua, na dunia itawapokea na serikali itawasaidia na Watanzania wote kwa ujumla.
Wajibu wetu ni kufundisha, ndiyo kazi ya msingi. Ya pili ni kulea. Kwa hiyo mwalimu anapimwa kwa namna anavyomtoa mwanafunzi. Kwa hiyo natoa wito kwamba mwalimu atimize wajibu wake darasani na nje ya darasa, amfundishe mwanafunzi, amlee ili aweze kuja kuwa raia ambaye ametimia, amekamilika kwa matarajio ya taifa. Kwa wito wangu ni kwamba tutimize wajibu wetu wa kufundisha, lakini pia tutimize wajibu wa kulea kama wazazi.
Na hatimaye mkurugenzi wa manispaa ya Tabora, Daktari Peter Maiga Nyanja, hapa anawahakikishia walimu wote kuwa milango ya ofisi yake iko wazi kwa mwalimu yeyote yule.
Sisi ni binadamu, tuna shida zetu, ni watumishi wa umma, lakini shida yangu na ya huyu inatofautiana. Usije ukafa na shida mwalimu, na walimu wangu kule wasije wakafa na shida.
Ambayo wanaamini kwamba wakienda kwa mwajiri anaweza akawasaidia, sawa, kama sio yote au moja ya tatu au ngapi, njooni ofisini, sawa eh? Pitieni kwa mkuu wenu wa idara kwamba nina shida ya kwenda kumwona mwajiri, sawa, nina jambo langu aidha binafsi, umeelewana eh? Au kuna hili ambalo labda nishakwambia wewe hujanisaidia. Kwa hiyo tunataka wote tujione ni watumishi wa nini? Wa manispaa. Kwa hiyo mimi kwangu hamna gap. Sawa jamani eh? Kwa ni muhimu sana na tuambie wale walimu wasije kule wakakaa kule wakaona kwamba kufika kwa mkurugenzi ni ngumu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.